Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Calm down, habari ya saizi mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV. Kumbuka kwamba kuna nami G kama G. Siku ya leo nimetembelea sehemu fulani amazing ambako nimekutana na dada. Sio kwa na budi ya kumtambulisha ila atajitambulisha mwenyewe. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Naitwa Jeni.
Jeni. Nafikiri Jeni wewe ni mshiriki wa kundi fulani. So mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV angehitaji kufahamu ni kundi gani ambalo unalishiriki.
Mimi ni mshiriki wa kundi la watoto wakubwa.
Watoto wakubwa. Unajisikiaje kuwa mmojawapo wa watoto wakubwa?
Najisikia raha sana.
Na kwenye kundi hilo za chini chini inasikika kwamba yani ni mabinti ambao wako tofauti kabisa ndo wanashiriki kwenye kundi hilo. Kwa hiyo kwako wewe unalichukuliaje hilo?
Inapendeza sana maana tunaonekana watu tofauti kwenye jamii.
Kwa tofauti kiaje? Ungenifafanulia vizuri labda na mimi naweza nikajiunga au vipi?
Kwa kazi yetu tunasaidia watu. Ndio maana tuko tofauti sana kwa watu.
Ila kwa wale ambao wanawaongelea kwa ubaya, sijui ambao wako kule kwenye ile kundi washashindikana kabisa nini, kwako wewe unalichukuliaje hilo nalo?
Sidhani kama hiyo ni kweli. Maana si ni mabinti tu watatu wako kambini, wengine wote ni wako mambele. Na si wote ni wanawake ambao tunajiheshimu sana tu. Kama mimi hapa mimi ni mke kuolewa. Sasa sidhani kama hizo hali na mimi zinaendana.
Kwa hiyo mume wako naye anasemaje kuhusiana na hilo? Anakubalia kweli kutoka kwenye kundi ambayo kuna vijana vijana fulani fulani hivi haofiki vile?
Hapana, huwa ananisupport maana anajua mimi kazi ambayo naifanya ni kazi ya kusaidia watu. Hivyo.
Lakini hawezi kuwa na kawivu kidogo kidogo vipi?
Maana najua mwenyewe sinaga mazoea na wanaume. Kwa hiyo nikija huku nakuja nafanya kazi afu narudi.
Okay, ni sawa, ila kwa siku ya leo tumekutana sehemu fulani ambako mmefanya kitu. So mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV angehitaji kufahamu ni kitu gani ambacho mmekifanya kwa siku ya leo na kina nani ambao waliwasupport mpaka mkafikia kufikiria hilo jambo na mambo mengineyo.
Niseme tu kwamba si kazi yetu kubwa, si watoto wakubwa, ni kusaidia wajane, mayatima, wasiojiweza. Leo tulijikita kwenye hiki kijiji cha Ash, na tulisaidia watu. Tuna mameneja wetu wakubwa wetu ambao wako huko mambele, ndio alitusapoti hadi leo tunafika kufanya hili tukio la leo.
Kwa hiyo msimamizi wa hapa kambini ambaye anawasimamia nyinyi watoto wakubwa ni nani?
Yupo.
Anaitwa nani?
Jesus.
Jesus. Na jina zuri Jesus, jina la Mungu hilo. Kwa hiyo mnasimamiwa na Mungu?
Anaitwa Jesus de Nuance.
Au sio? Ya, ni sawa, ila ungetuambia kwa siku ya leo ni plani zipi ambazo labda zinakuhusu kutokana na maisha yako na nini na nini kama hivyo.
Yaani tuseme tu kwamba mimi nashukuru ndugu zetu ambao wako huko kwa kutusapoti kwa namna moja au nyingine wanavyosaidia watu. Ni jambo zuri sana, na wengine na wengine wazidi kusaidia watu. Mimi hiki kitu nakifurahia sana. Nafikiri hata na mimi siku za baadaye huko nikienda huko mambele na mimi nitakuwa mmoja wao. Kwa hiyo nawaomba sana yani waendelee kuwa na moyo kama huu. Inapendeza sana.
Okay, ni vizuri. Nafikiri mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV umemsikia Dajeni alivyokuambia siku ya leo. Anafurahia sana kuwa mojawapo wa wanamemba wa watoto wakubwa. Kwa hiyo na wewe kama unahitaji kujiunga, onana naye ili uendelee kupata kazi zao na nini na nini. Hata na mimi msinisahau, lakini kwenye misaada mengine. Naona mnapendelea kwa sababu kwa leo mmegawiwa wajane tu sijui na mayatima. Hata sisi nao hatujiwezi ndio.
Labda tu niseme kwa mfano wewe hapo. Si unajiweza, si una kila kitu lakini. Kuna watu ambao wana matatizo.
Ni sawa, ni sawa, lakini
Kuna watu ambao wana shida kweli ambazo unaweza ukamwangalia. Hata mimi kwa upande mimi mwenyewe natoaga mchango wangu ili nisaidie watu. Mtu ambaye mimi naona mimi namzidi kabisa, mimi naweza nikamsaidia. Hata kama mimi naweza nikasaidiwa pia, lakini kwa kile kidogo nilichonacho na mimi naweza nikamsaidia mtu. Hivyo.
Okay, kama wewe mwanamemba wa watoto wakubwa, kwa siku ya leo nimesikia The Village amelalamika kwamba misaada imekuja ndio, lakini mjaribu kuwaongezea kidogo kwa sababu watu ni wengi alafu misaada ni midogo. Kwa hiyo wewe kama mwanamemba unawazungumziaje kuhusiana na kupeleka taarifa kwa management?
Yaani shida watakuwa wanatuelewa, maana watu ni wengi na watu ni wengi ambao wanahitaji msaada, na hatuwezi tukawapatia watu vitu vingi, hapana, ni kile kidogo tu kama vile kuwasaidia, maana watu ni wengi wenye matatizo, watu ni wengi. Kondo hiyo.
Okay, chemsha bongo kwa siku ya leo nafikiri hatuna mengi, ila ningekuuliza swali moja tu. Hivi ni sheria zipi ambazo mtu akivaa suti huwaga zinamkabili zaidi? Mbona unacheka?
Mimi sioni kama kuna sheria ambazo zinaweza mtu, kila mtu ana style yake ya kuvaa.
Okay.
Kuna mtu ambaye anapendelea kuvaa suti, eh.
Anakuwaje mtu huyo, muonekano wake unakuwaje? Maana kuna wengine wanasema sijui anakuwa anajiona sana sijui nini na mambo mengineyo.
Sema kuna mtu ambaye akivaa suti, yani mtu anajikutaga ana kanani fulani,
Mbona unacheka sana?
yupo kwenye moment fulani hivi, yani hivyo tu.
Okay.
Inambidi tu avimbe.
Hivi na wale ambao wanazungumzia kwamba nyoka waga ina maikalio, wewe unasemaje kuhusiana na hilo?
Huo ni uongo bana.
Ni uongo kabisa. Kwa hiyo tunapigwa na kitu kizito.
Mmepi.
Haichaji kabisa hiyo. Nafikiri tulikuwa na Dajeni, tumeongelea mambo mengi. So asante kwa muda wako ndugu mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV. Ulikuwa nami G kama G, Queen wa Mchongo. Thank you for your time.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.